Uongozi wa Manchester United umepanga kufanya sajili tano kubwa katika dirisha lijalo la usajili. Kwanza ni lazima kusajili viungo wawili kama mbadala wa Manuel Ugarte pamoja na Casemiro ambao watakuwa wanaondoka mwishoni mwa msimu. Lakini pia Manchester itakwenda kusajili mlinzi wa kushoto kama mbadala ama msaidizi wa Luke Shaw. Hapo hapo Manchester wanapanga kwenda kuboresha eneo lao la ushambuliaji kwa kuongeza mshambuliaji mwingine msaidizi wa Benjamin Sesko, wakati ambapo inaelezwa Joshua Zirkzee atakuwa anaondoka klabuni hapo. Mbali na hapo, Manchester itakuwa inajipanga pia kutafuta backup goalkeeper wa kumsaidia Senne Lammens kwa sababu Altay Bayindir atakuwa anaondoka na Onana anaweza asirejee tena kwenye klabu ya Manchester United. Lakini pia kuna taarifa zinaeleza goalkeeper Radek Vitek ambaye amekuwa na msimu bora pale Bristol City huenda akarejea Manchester kuwa msaidizi wa Senne Lammens. Kwa hiyo bodi ya Manchester huenda ikakamilisha sajili tano kwenye dirisha.